Ni wakati wa chakula cha ubongo, Nuru ya Asubuhi, kama ambavyo nimekujuza. Bila shaka utakubaliana na mimi kwamba miaka ya hivi karibuni kumekuwa na matukio mengi ya watu kujinyonga. Naam, watu kuamua kufupisha maisha yao kwa kujinyonga. Imekuwa haishtui tena kama zamani. Ukisikia mtu kajinyonga haushtuki sana. Imekuwa ni kama mazoea watu kuchukua maamuzi ya kujinyonga. Kupitia hapa leo chakula cha ubongo, nataka nikupe vile ambavyo wazee wetu, mabibi na mababu huko zamani, wao walifanya kwa mtu ambaye alichukua jukumu la kujinyonga, mtu ambaye alifanya maamuzi magumu ya kujinyonga. Kama ulikuwa haujui, huko zamani maiti ya aliyejinyonga ilichapwa viboko vitatu kabla ya kuzikwa. Lakini kama ulikuwa haujui pia, kamba ya mtu aliyejinyonga kama ukiipata ni dhahabu. Wako baadhi ya watu wanaitafuta kamba ya mtu aliyejinyonga kwa udi na uvumba. Ni chakula cha ubongo hiki kwa siku ya leo. Karibu nifuate rafiki yako yule yule wa kila kukicha, Dastan Fredi Kamala. Miaka ya zamani na sasa ni tofauti kabisa. Leo hii mtu akijinyonga porini, maiti yake huchukuliwa na kurudishwa nyumbani na atapewa huduma zote muhimu kama zile ambazo anapewa maiti ya kawaida. Lakini zamani haikuwa hivyo. Labda ndiyo maana siku hizi matukio ya watu kujinyonga yameongezeka zaidi. Walivyofanya wazee wetu, mabibi na mababu huko nyuma ni tofauti na sasa. Miaka ya zamani, mtu yeyote ambaye angejinyonga kwa namna yoyote ile alipewa adhabu kabla ya mwili wake kuzikwa. Naam, maiti ilipewa adhabu, yaani yako mambo ambayo yalifanyika kabla ya kuuzika mwili wa marehemu aliyejinyonga. Kama ingetokea mtu amejinyonga akiwa porini, amejinyonga juu ya mti, zamani huko mabibi na mababu maeneo mbalimbali ya hapa nchini kwetu na hata baadhi ya nchi kama vile Uganda na Kenya, wao walifanya kama ifuatavyo. Baada ya mtu kujinyonga porini akiwa juu ya mti, kwanza alipanda mtu juu ya mti na kukata kamba. Baada ya kukata kamba, mwili wa marehemu ulianguka chini na kisha kamba ilitolewa shingoni na maiti ilicharazwa viboko vitatu kwenye makalio kwa kosa la kujinyonga. Pili, chini ya mti uliotumika mtu huyo kujinyonga, hapo hapo chini palichimbwa kaburi ambalo kimsingi sio kaburi la heshima. Kwanza, kaburi lilikuwa fupi sana na marehemu aliyekufa kwa kujinyonga alizikwa kama mnyama bila heshima yoyote ile. Kama alijinyonga porini, basi alizikwa huko huko porini, mwili wake usingerudishwa katika ardhi ya kijijini. Na yote yalifanyika hayo ili kuepusha mikosi na mabalaa ya kujinyonga kwake. Waliamini kwamba endapo wangechukua mwili na kurudisha nyumbani, basi lile pepo la kujinyonga, mikosi ingeendelea kuandama koo ama hata kuandama kijiji kizima. Hivyo kuepusha mikosi, maiti ilizikwa huko huko tena chap kwa haraka kuepusha mikosi. Lakini mtu aliyepanda juu ya mti kukata kamba na marehemu kuanguka, mtu huyo baada ya kushuka tu chini alikimbia umbali wa mita 100 bila kugeuka nyuma na kisha kurejea katika mti aliyojinyongea marehemu. Na lengo la kufanya hivyo, mtu huyo baada ya kupanda juu na kukata kamba alikimbia. Inaelezwa kwamba alikimbia lile pepo la kujinyonga, alikimbia mikosi, na kisha baadaye aligeuka kurejea pale pale kwenye mti. Lakini hivi karibuni ni tofauti kabisa. Mtu amejinyonga nyumbani ama porini, Yule ambaye anakata kamba ama anamtoa maiti pale juu hakimbii tena umbali mrefu mita 100 ama 10, huendelea kubaki pale pale. Hiyo yaelezwa kwamba inafanya pepo la kujinyonga, pepo la kifo, la mikosi kumwingia yule mtu aliyekata kamba ama aliyemshusha marehemu juu eneo alipojinyonga. Na wazee wanasema pepo likimwingia huyo mtu, huenda si yeye, labda uzao wake hapo baadaye, na wenyewe mmoja kati yao atakufa kwa kifo cha aina hiyo hiyo. Kingine, mti alipojinyongea marehemu nao ulikatwa na kuangushwa chini na kuchomwa moto pale pale mpaka uteketee wote. Wazee wa zamani wanasema walifanya hivyo, lengo ni kuondoa mikosi. Mti ukiendelea kubakia hapo hapo ulipo, lile pepo ama roho ya mauti kwa kujinyonga itaendelea kubakia pale kwenye mti. Hivyo kuukata na kuuchoma moto ni kuondosha kabisa pepo hilo na mikosi hiyo. Lakini baada ya mazishi, yaani kumzika mtu pale pale chini na taratibu zote kufanyika, ikiwemo kuichapa bakora maiti na kuizika maiti na kisha kuukata mti na kuuchoma moto. Baada ya mambo yote hayo kufanyika, watu walirejea kijijini bila kuangalia nyuma. Yaani baada ya kufanya shughuli zote, wananchi waliondoka kwenye hilo pori ama hilo eneo bila kuangalia nyuma, wakirejea majumbani. Tena waliondoka hilo eneo huku wakisema maneno ya kudhihaki, yaani kumdhihaki huyo mtu aliyejinyonga, wakisema kwa maana amejitoa uhai kizembe. Na mtu huyo aliyejinyonga alionekana ni mtu wa hovyo kabisa, tena hana adabu, hana heshima. Hivyo kijiji kizima kilimlaani, kilimdharau na tena kilimuona mtu asiyekuwa na maana. Tofauti na hii leo, mtu akijinyonga atazikwa kwa heshima zote, ataitwa padri, mchungaji, shehe, watafanya maombi na dua kwa mtu huyo. Zamani haikuwa hivyo, hakuna cha shehe, hakuna cha padri wala mchungaji. Wewe umejinyonga, utazikwa tu kama mnyama, tena huko huko porini. Wazee wetu walifanya hivyo, na matukio ya kujinyonga hayakuwa mengi kama miaka ya hivi karibuni. Vipi, turejee kufanya kama zamani? Majibu na maoni yako tafadhali baki nayo. Tumeangazia endapo mtu akijinyonga akiwa porini. Vipi endapo mtu angejinyonga nyumbani? Miaka ya zamani huko wazee wetu walifanyaje? Aliyejinyonga ndani ya nyumba yake au kwao, na yeye alifanyiwa vile vile kama yule wa porini, na pia nyumba yake ilivunjwa au kuchomwa moto, na kila kitu kilichomo ndani kiliungua, kwa maana ilihesabika vitu vyote vilikuwa na mikosi au nuksi kwa sababu ya yule ambaye amejinyonga akiwa ndani. Hivyo zamani, enzi za mababu na bibi zetu, mtu akijinyonga ilikuwa ni jinai, ilikuwa ni kosa kubwa katika jamii, na anayejinyonga alidharaulika na kupuuzwa, na kama alikuwa ni mtu wa heshima, heshima yake yote iliondoka na alihesabika yuko sawa tu na mwenda wazimu. Na kwa mtu aliyejinyonga kulikuwa hakuna matanga. Naam, umekufa kwa kujinyonga, hakuna matanga. Ilikuwa ni kuzika tu basi, hakuna kuweka msiba. Maana yake anayejinyonga alichukuliwa kama mnyama, ndiyo maana alizikwa kinyama, wala hakuna kufanyiwa maombi wala dua. Huenda ukawa unawaza, unajiuliza, kuna mtu katika familia yenu alijinyonga na mlimzika kwa kufuata taratibu zote, vitu vyake bado mko navyo, nguo zake mnavaa, na hakuna chochote ambacho mlifanya. Hamkufanya dua, hamkufanya maombi yoyote yale kuondosha pepo baya katika ukoo wenu, katika familia yenu.
Tumeangazia vile ambavyo walifanya wazee wetu zamani endapo mtu angejinyonga. Lakini kabla ya kuondoka, ni kuongezee kitu. Kama ulikuwa haujui, kamba ya mtu aliyejinyonga ni dhahabu. Baadhi ya maeneo wanaisaka kweli kweli kamba ya mtu aliyejinyonga. Kwa ujumla, itikadi na imani za kale bado zinaendelea kufuatwa na baadhi ya jamii. Yaani hadi leo watu bado wako na imani tofauti tofauti, na huenda imani hizi zisiishe hivi karibuni. Baadhi ya maeneo nchini Tanzania, hasa kanda ya ziwa Vctoria, wavuvi wanasaka mno kamba ya mtu aliyejinyonga, ambavyo inaaminiwa kuwa kamba hiyo ni dhahabu, na mtu ambaye angekuwa nayo au yuko nayo, basi kwake itampatia utajiri mkubwa mno. Wengi wanaamini kitanzi ni mtego, na mtego hutumika pia kuvua samaki. Hivyo wavuvi kanda ya ziwa wanaamini wakipata kamba ya mtu aliyejinyonga itawapatia mavuno mengi ya samaki pindi wawapo ziwani. Inaelezwa kuwa kamba hiyo inapofungwa kwenye nyavu za kuvulia na kufanya baadhi ya mambo kidogo, samaki wengi hunasa, na ndiyo sababu ya baadhi ya wavuvi wanahangaika kila eneo kuipata kamba ya mtu aliyejinyonga. Baadhi ya vijiji vya huko kanda ya ziwa kuna visa vingi vya watu kutoweka na kamba ya mtu aliyejinyonga. Wavuvi na watu wengine mara wanapopata taarifa, habari za mtu kujiua kwa kutumia kamba, basi kamba hiyo ina thamani kubwa mno. Na kama kwenye familia ndugu jamaa amejinyonga, mtashangaa tu kamba haionekani. Wahuni, wajuzi wa mambo, saa nyingi wanakuwa wamekwisha ondoka nayo. Na inaelezwa kanda ya ziwa, kamba ya mtu aliyejinyonga inauzwa kwa maelfu ya pesa. Tena wengine huiuza hata zaidi ya shilingi milioni 5. Na mvuvi akiipata hiyo, na yeye ataitumia na kupata faida kemkem. Lakini kamba hiyo hutumiwa kwa uangalifu mkubwa sana, tena hutunzwa mno zaidi ya vile ambavyo unafikiria. Lakini ni vipi kama utaletewa kamba kwamba kamba hii ni ya mtu ambaye amejinyonga? Utafanyaje ili kuhakikisha kwamba ni kamba yenyewe, haujadanganywa? Huenda mtu akachukua kamba kutoka Morogoro ya mtu aliyejinyonga akaenda nayo kanda ya ziwa. Ni vipi mtu angeweza kuitesti na kuijaribu kwamba hii kweli yenyewe? Basi iko namna ambavyo hufanywa kujua kwamba kamba hii ni yenyewe. Nami nisingependa kuisema hapa, maana huenda nikasababisha watu kuanza kugombania kamba ya mtu aliyejinyonga. Lengo la kukwambia yote haya ni kukujuza tu yale ambayo yanafanyika sehemu nyingine kwa kutumia kamba ya mtu aliyejinyonga. Na nikwambie tu, kamba ya mtu aliyejinyonga ukiitumia vile ambavyo inapaswa kutumia ni utajiri mkubwa sana. Iko namna inafanya, huna haja ya kuhangaika, inakuletea pesa kemkem. Kuna namna ambavyo unafanya na kuiweka mahali, basi kila wakati wewe wakuta pesa kwenye hilo eneo. Iko namna unafanya, si kamba tu kama kamba, lakini ukiipata ni dhahabu kubwa mno. Lakini mpaka wewe unajua nini hasa inakupasa ufanye. Ni yule yule rafiki yako wa kila kukicha, juzi, jana na leo, Dastan Fredi Kamala.